Kocha wa maafande wa JKT Tanzania Mohamed Abdallah Bares amekiri kipigo cha magoli 4 alichokipata leo hii kutoka kwa mabingwa Simba Sports Club ni makosa ya kimchezo kwa upande wa kikosi chake. George Mbara na simulizi zaidi kutoka Dodoma.
Mchezo wa mzunguko wa tano wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma umeshuhudia Simba akiendelea kutakata kwa magoli ya Meddie Kagere aliyefunga mawili, Chris Kope Mugalu na Luis Miquissone. Baada ya kumalizika kwa burudani hiyo kwenye uwanja wa Jamhuri, kocha JKT Tanzania anakiri wamepata kichapo kutokana na makosa ya kimchezo yaliyojirudia, lakini akawapongeza wachezaji wake.
Tatizo ni makosa kujirejea, ndio maana tumeweza kutoa goli mbili, goli za haraka kabisa ndani ya dakika 10 tumeshatoa goli mbili. Kwa hivyo tumefanya makosa kama mpira unavyojua ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo wametuhukumu kutokana na makosa yetu. Tumwachia striker wao free header wametia, wameweza kutufunga. Lakini niseme hata hivyo niwapongeze vijana wangu vile hawakucheza vibaya sana, isipokuwa ndo sehemu ya mchezo ndo hiyo.
Naye kocha wa Simba Sven Vandenbroeck akasifu kikosi chake kwa ushindi, lakini akalalama wachezaji wake hawakulindwa na hivyo kufanyiwa faulo nyingi uwanjani.
We have to protect some offensive players and not to let them kick or be kicked.
Tunapaswa kuwalinda wachezaji na sio kuwaacha wakipigwa ama kuumizwa. Mpira ni furaha na sio kuuana au kuvunjana.
Football is to enjoy people, it's not to kill or to break people.
Hilo ndilo ambalo naweza kusema kwanza.
That's the first thing I want to say about the game.
Na pili, uwezo wa timu na namna ilivyocheza ni wazi iko vizuri na inaridhisha, kwani hatukuweza kuruhusu goli.
Secondly, the team performance and how we played today was a bit different but good. Very satisfied about the clean sheet.
Dakika 90 zinatamatika hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma, ambapo mnyama Simba anaunguruma mbele ya maafande wa JKT Tanzania kwa bao 4-0, na hizi zikiwa ni salamu kwa watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans katika mchezo unaofuatia Oktoba 18. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.